Sitaki uwe na mahusiano na binti yangu.
Nimeamini sura sio roho. Mama una sura nzuri lakini roho yako mbaya. Asante.
Kwenda.
Kwenda mwenyewe. Jika nini?
Si nimekuja kuchukua nini?
Ninakupenda kuliko unavyofikiria.
Yaani nikwambie kitu Kichenchede. Wewe sio mpenzi tu katika maisha yangu, bali wewe ni maana halisi ya kuwepo mimi katika hii dunia. Yaani wewe ndo mfalme, wewe ndo malkia katika hekalu ya moyo wangu. Alafu unajua mimi mwili wangu sio kupigana, mwili wangu ni wa mapenzi. Ko nahitaji tu uhakika kuwa nitakuwa salama mbele yako.
Nakupenda sana kipenzi changu. Yaani kwa muda mfupi tu, lakini umeonyesha vitu vingi ambavyo vimenifanya hadi nikamsahau yule mtu. Na nikushauri kitu, kama kuna hofu moyoni mwako juu ya yule mtu, ondoa kabisa. Wewe niangalie mimi tu, mimi ndo ninayekupenda, mimi ndo niliyekuchagua.
Ai, naona rote rote asna siko aste aste. Kichenchede, nini umekosa kwangu? Kuna wakati mpaka muuni nazungumza Kihindi, ni kwa sababu ya mapenzi tu nilionayo juu yako eh? Kipi unataka sikugei? Kipi unataka nikufanyie sifanyi, Kichenchede? Sawa, naona uko na kidogo janja, mtoto mdogo tu, amevaa sana, amevaa pampasi, amevaa sana, amevaa chupsi, eti chupsi, amevaa chupi. Kichenchede, nimekukosea nini mama? Nini nimekukosea?
Eti ninavyokuzingatia, sijui umeenda kutoka na kitoto kidogo. Kitoto kidogo hiki kwa macho yako, lakini kwangu mimi ni kikubwa, tena kubwa kuliko. Sio, unanielewa? Kanakaba pande zote. Anajua kujali, kuthamini na kuhendo. Sijui unanielewa? Yaani ananipenda kwa muda mfupi tu nilokuwa naye, nimekuwa na amani, nimenenepa, nimenawili kama unavyoniona. Wewe unaleta usela kwenye mapenzi. Mapenzi hayana usela. Hata hao mabondia unaoona huko wanapigana ulingoni, wakirudi kwa wapenzi wao ni wadogo kama pelitoni. Sijui unanielewa? Mapenzi yanahitaji ustaarabu, heshima na adabu, lakini wewe hivyo vitu huna, umevikosa.
Unakosea Kichenchede, kwa jinsi mimi ninavyokupenda fundi wangu. Kuna kipindi mpaka unakosea kushona, inabana inabana taiti. Sasa tazama, serikali yetu inahitaji nguvu kazi katika vitengo vya ulinzi, hususan polisi mpaka sungusungu wanachukua Wakurya, na mimi mwenyewe mpenzi wako ni miongoni mwa kabila hilo, mimi ni Mkurya.
Hey, halo. Ha? Eti Mkurya unaita ukabila kwenye mapenzi? Mapenzi hayana ukabila, mapenzi vitendo na tendo. Usijui unanielewa?
What is mapenzi? Mapenzi ni nini? Mwenye pesa anaachwa kwa sababu ya mapenzi, masikini fukara tunaachwa kwa sababu ya mapenzi. What the definition of mapenzi?
Vipi mjomba, mbona una mawazo?
Unajua nini mjomba? Mimi nakubali yule anayesema yaiviza huwezi kulichemsha wala huwezi kulikaanga, kwa maana ukiligonga tu ni lazima libutuke. Na mimi mjomba wako nilishawahi kulambishwa mzinga wa nyuki, nilishawahi kulambishwa. Sasa utamu, raha ndo zinazonichanganya. Mapenzi tu mjomba, mapenzi kula nina.
Mapenzi kivipi? Mbona sikuelewi?
Aste aste, rote rote, asna siko. Utanielewa tu mjomba.
Mamangu, lengo na madhumuni la kusimamisha hapa, mimi nampenda sana binti yako Ndime, lakini kila nikijaribu, yani sijui nakoma wapi. Nilikuwa naomba msaada wako mama, na kama Ndime atakubali kuwa na mimi, basi mamangu nitakupa nusu ya mashamba niliyoachiwa na babangu, takriban kama ekari 15 hivi. Naomba unipambanie mamangu, na sio shamba tu mamangu, nitakusaidia na trekta kwa ajili ya kusaidia kulimalima na vijana pia, kama utojali mamangu.
Hata mimi mwenyewe natamani hivyo. Lakini sasa huyo Ndime unayesema tayari Ndime ana mahusiano yake. Ndime ana mahusiano na mtoto wa mzee Mageto.
Mwanamke wangu Kichenchede, hakuna mwanamke ambaye nampenda kama Kichenchede, lakini leo hii amenifanya na kuwa na mawazo juu yake. Niliweza kumkuta yuko na kisikolodinyo fulani hivi. Bwana mdogo ameruka sana kizazi cha 2000, kizazi cha pampasi, kizazi cha blue band na mkate unaweka alafu unaweka nyingine kwa juu.
Utamwambia nini kwa chumvi nyingi? Eh? Lakini mradi umeniambia hivyo mwanangu, mimi nitamfikishia Ndime. Nitamueleza, akinikubalia basi nitakuita nawe nikwambie uamuzi wa Ndime. Na kama unavyojua mwanangu, mimi ni mzazi, siwezi kuingilia chochote juu mahusiano ya mwanangu. Mimi ni msikilizaji tu, lakini ushauri nitampa.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Pia naomba utumie utu uzima wako na busara, sababu najua mtu mzima akishakuwepo hakuna jambo linaloharibika mamangu. Nakutegemea sana, mimi nampenda sana mwanao.
Sawa kabisa mwanangu, kama nilivyokuambia, mimi ni mshauri, nitaenda kumshauri.
Boya boya, ina maana unamfahamu huyo mtu?
Namfahamu, ni mgeni mgeni, wanamuita Dachkani. Najiuliza ana ndugu na Shirkani, najiuliza ana ndugu na Mbosso Khan au Salman Khan, lakini sikutaka kuleta mbwene Isaya. Nikijaribu kumwangalia na mudu afulukuti, kwa maana mimi mpaka pakavu nateleza, ningemletea noma. Alafu maisha magumu, tumeshachoka kuishi yanko, tushachoka kula ugali alafu unaufanya hivi unausaga kwa mara ya pili. Tumechoka, tumechoka kula maragi ambayo yanatoka wadudu, tumechoka. Kiuni nikasema sheria kisela lula, acha nimpe pointi 3, mimi nakufa na pointi 2, lakini angenizidi kwa pointi 3 nafikiri isingeweza kuwa salama salimini. Mjomba,
Ila tu mwanangu unihakikishie, sio Ndime tena kakubali mwanangu. Ila tu mwanangu, sasa mimi naenda kujimaliza hapa. Mimi mzazi, lakini naenda kuwa hadi kwa Ndime. Naenda kumshawishi mpaka akubali. Sasa Ndime kakubali, hiyo ahadi yako naligeuka mwanangu.
Siwezi kusahau mamangu, yaani nikuhakikishie na nikutoe shaka kuwa ni hilo swala litakuwa ni uhakika. Yaani ninachokuomba tu, naomba unipambanie niwe na Ndime. Mimi nampenda sana Ndime mamangu. Ili uweze kuamini kwamba nitakupa trekta na shamba, na kuomba ilo jembe la mkononi Ukalitupe, uandae tena kufocus na masuala ya trekta mamangu.
Sawa.
Nashukuru sana, uwe na siku njema mamangu.
Sawa. Ngoja tukajaribu.
Asante mamangu. Bi mkubwa akinipambania nikafanikiwa kumpata Ndime. Ah, mbona dunia yote itakuwa yangu.
Hakuna haja ya kwenda jagali jagali kupigana na yule mtu, kuchukua nani sheria mkononi, utakuja ufungwe bure. Njia nyepesi ipo, nisikilize. Kipindi nipo na shangazi yako, kuna mjinga mmoja naye alikuja akaleta habari kama hizo. Nilichomfanyia mjomba haji kusahau mpaka sasa hivi anateseka.
Misomisondo, umepigaje hapo? Kuna jambo liweza kumfanyia. Ni jambo gani? Kwa maana ukisikia kipenga nataka kufahamu. Mjomba jini.
Ndiyo, inatakiwa uwe na moyo wa kiume. Tunampiga jini na nitakuelekeza kila kitu. Utakwenda kwa mzee mmoja anaitwa Mageto, utaenda kuchukua jini. Ukimchukua jini, ukimpiga, atapata mateso katika maisha yake yote. Kuwa na moyo wa kiume.
Sawa, nimekubali. Nimekubali kutumikia jeshi la Tanzania. Nimekubali kuvaa mabomu kwenda kulipuka nayo Afghanistan. Inapaswa uweze kunieleza anko, nafika fika vipi?
Sawa, nitakuelekeza.
Umetokea wapi kijana?
Mimi nimetokea hapa katikati hapa Bisatini, Sobibo, Machizi Mixi, tomato na chili kwa mwanangu Nagwa Pugu mnadani mjomba. Mimi hapa shida yangu nilikuwa nahitaji niweze kupata jini. Ya, unajua sisi masela tunatumia sana silaha. Kwa hiyo ukilipata jini unaweza ukalitumia hilo jini ukaligea mkunjo, ukaligea double kibini, ukaliambia nenda kachilimue kalete ambwe na Isaya, kwa sababu mimi nikileta ambwe na Isaya naweza nikafa na raia kwa moto, alafu naweza nikaenda jela. Lakini hakuna jini ambalo limekamatwa alafu likapelekwa selo likaenda jela. Sijawahi kusikia hiyo hata kwenye storybook. Ili liweze kunikinga, safeguard defense.
Aliyekwambia mimi nauza majini ni nani?
Kuna mjomba mmoja anaitwa Jagali Jagali. Sasa yule ndiye ambaye aliweza kunielewesha niweze kukutafuta wewe, na ninapozungumza mimi na wewe nilifika mpaka nyumbani kwako na sijakukuta. Hapo ninapoamini kabisa kwamba ng'ombe wa maskini hazai, lakini ng'ombe mimi wa maskini nimezaa, alafu nimezaa twins, watoto mapacha. Ndio maana tumekutana mimi na wewe hapa. Ndio.
Kwa huyo mtu uliomtaja sawa. Lakini kawaida ya jini kama hilo uliolihitaji inatakiwa utoe 300,000. Kama unayo hamna shaka.
Unajua nini mzee, mpaka ukisikia kipenga kwamba tayari polo nimeshakwama, tayari polo sina ninapoelekea. Unajua, tafadhali mzee wangu, mkono mtupu haulambwi, lakini inategemea kama umekula ujanawa. Mtu analamba anaweza akambulia hata shombo la samaki, anaweza akambulia. Na mimi siwezi kusema mzee kwamba nitakupa hela nyingi, siwezi. Na mimi siwezi kusema Nitakupa kiasi hicho. Uwezo nilionao mimi ni 80,000 tu mzee wangu. Jaribu kunisaidia. Polo nimekwama mzee.
Majini yanaanzia 300,000, 500,000 mpaka milioni. Hakuna jini la 80,000. Wewe huhitaji jini, ila umekuja kujaribu. Siuzi majini na hakuna biashara kama hiyo. Kamwambie na huyo aliyokutuma.
Mbona hii tayari imeshakuwa aste aste, rote rote, asnasiko.
Kuna kijana kajitokeza anataka kukuoa na ana malengo mazuri sana nawe mwanangu, na sio wewe peke yako. Ana malengo mazuri na familia nzima. Naomba mwanangu, badilisha maamuzi, achana na Chumvi.
Mama, hivi unachoongea unamaanisha? Eh? Kipi usichokijua mama yangu kati ya mimi na Chumvi? Tuna mahusiano ya muda mrefu, mahusiano yetu sio jana wala juzi. Na unajua fika mwanao jinsi gani ninavyompenda Chumvi. Leo hii kweli uniambie niachane na Chumvi? Ah, hapana mamangu, hapana.
Acha ujinga wewe. Usimwangalie mtu kwa muonekano wako wa nje. Angalia moyo wake. Wewe unamwangalia mtu kwa kumuona kwa nje hivi? Ona mimi na baba yako. Ningeangalia muonekano wake, angenioa. Lakini kanioa mpaka tumekuza wewe mtoto wetu mzuri, una tabia nzuri kama wazazi wako.
Yaani mimi ninachoomba mamangu, nibakie tu hapa hapa kwa Chumvi. Wala hata usihangaike mama, siku kumtafuta nani, sijui nani nani, hapana mamangu. Mkubali tu mkweo.
Mwana mbishi wewe. Yaani wewe mbishi wewe mpaka likukute wewe. Siku zote wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nenda kaendelea na kazi zako.